Mbali na siasa ni kwamba wakazi wa Mwea wamewataka viongozi wa kisiasa kujiepusha na matamshi yanayoweza kuchochea mvutano kuhusu mgogoro wa ardhi unaoendelea katika eneo hilo. Wakizungumza katika kituo cha biashara cha Gikuru, wakazi hao waliwashutumu baadhi ya wanasiasa kwa kutumia swala la ardhi kama nyenzo ya kujinufaisha kisiasa badala ya kutafuta suluhu ya kudumu. Wito huo unajiri kufuatia tangazo la baraza la wazee wa Ngome la kupanga maandamano na kuingia katika ardhi iliyobishaniwa tangu tarehe 8 Agosti. Licha ya vyombo vya usalama kusitisha hatua hiyo kwa misingi ya kudumisha amani na utulivu. Wakazi hao wamesisitiza kuwa wako tayari kulinda ardhi ambayo wameishi na kuimiliki kwa miongo kadhaa, huku wakiitaka serikali kuharakisha mchakato wa kutatua mgogoro huo kupitia njia za kisheria na mazungumzo yatakayohakikishia suluhu ya kudumu na yenye haki kwa pande zote.
Na nikasema Governor Cecily Mbarire atuambie ukweli wake, kwa sababu GDU wake William Mwoki anaandika kwa mitandao, anasema hakuna mtu anaweza kutetea wengine, sasa kila mtu ajitetee. Anajua nini ambacho sisi hatujui? Kwa sababu kama uko ofisi fulani na unazungumza, basi tunachukua ni kana kwamba wewe huo ndio msimamo wa ofisi yako na ndio msimamo wa wakubwa wako. Sababu GDU inamaanisha Governance Delivery Unit. Ukiongea vitu utuambie ni nani alikutuma. Tunataka hii shida iishe mara moja. Tutaomba kwa heshima. Waziri Alice Wahome, tunakujua, you are a lawyer, you are an able CS. Provide an answer to that letter by our people, ili sasa roho zao ziweze kutulia na wajue serikali inachukua mwelekeo.